Kitu, wacha tuende katika maandiko moja. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:39. Tunaenda kwa huyu mama Dorcas tu tuangalie matendo yake.
Nitasoma Matendo ya Mitume mlango wa 9 fungu la 39. Inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Amina. Wachia tu hapo mwanzo.
Ikawa
Wachia tu hapo. Na mwanamke mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejawa matendo mema na sadaka alizozitoa. Hapa tunaona huyu mwanamke Dorkasi alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizokuwa anazitoa. Huyu mama alikuwa na matendo mema. Huyu mama Dorkasi hakukuwa tu mama wa kawaida, ambapo mama inasimamia kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Je, matendo yako ni mema? Tuendelee. 37.
37.
Ikawa siku zile akaugua. Wacha tu nisome kama hujapata. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Tunaona huyu Dorkasi aliugua akafa. Huyu Dorkasi, huyu mama aliugua akafa, si ati alikuwa amekufa tu mwili. Huyu mama alikuwa amekufa roho. Aliugua, watu waliona ameanza kutokwa na utakatifu ndani yake. Wanamuona matendo yake si kama vile ilivyokuwa, maana huyu mama alikuwa na matendo mema. Wanamuona huyu mama sasa anaanza kughafilika. Huyu mama njia zake haendi njia za sawa. Ndio wakaona huyu mama amekufa. Tuendelee mbele, Debora 38.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Amina.
30.
Wachilia tu hapo. Kwa kuwa huyu mama alipokufa walimweka katika paa na wakatuma wawili kwa Petro, waende wamuite Petro, wamwambie yule mama amekufa, Dorcas amekufa. Wanamuona huyu mama matendo yake yalikuwa mazuri, lakini sasa huyu mama ni kama ameghafilika. Huyu mama ameanza kutokwa na utakatifu. Wanaona hata mwenendo wake sivyo vile alivyokuwa. Wanaona hata ushauri wake sasa sivyo. Maana huyu mama alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anasimama hata ukawa na shida yako. Kama vile mimi naweza kuwa nina shida yangu nikaenda kwa kaka, namuelezea kaka shida yangu. Huyu mama alikuwa ni wa kuficha siri. Unapozungumza na wewe atakushauri na anaficha, inakuwa ni wewe na yeye, na anasimama na wewe kwa maombi. Huyu mama alikuwa tu si mama wa kawaida, alikuwa mama wa kushauri watu, na alikuwa ni mama hata ukanapompelekea maneno ambapo sivyo, anakuambia hiyo si sawa, anakurekebisha. Wakaanza kuona huyu mama sasa, huyu Dorcas anaenda sivyo, ameghafilika. Hawakuangalia, wakaanza kumsengenya kikundi kikundi, wakisema kwani vimekuwaje sasa? Mbona huyu Debora sasa siku hizi amekuwa ni wa kusengenya sengenya? Waanze kumsema kwa vikundi. Hawa wamama walianza kushikana, wakasema kuna kitu kimekoseka. Na huyu mama tunamjua ni mama ambaye huwa amesimama, lakini tunaona anatoka sasa. Wakaangalia njia ya kumrekebisha, wakachukua wawili wamtume kwa Petro. Petro ambaye alikuwa ni kama Kama mtumishi wao. Wakatuma hao wawili kwa Petro. Tuendelee mbele tuone ilikuwaje.
39 inasema, Petro akaondoka akafuatana nao.
Yes.
Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule.
Yeah. Amina. Amina. Sasa tunaona hapa Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika akampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule. Sasa wale wamama wakawa wanalia wakionyesha Petro, huyu mama kweli amekufa. Hizi nguo ndio zile alikuwa anatushonea. Nguo kumaanisha ni utakatifu. Wanasema huyu mama alikuwa anasimama na sisi na utakatifu. Nilipokuwa ninaghafulika, huyu mama alikuwa anasimama na mimi. Nilipokuwa nina shida katika ndoa yangu, huyu mama alikuwa msaada kwangu wa karibu. Alikuwa mama ni wa kunishauri. Wale wamama wanalia wakiwaambia Petro, huyu mama amekuwa msaada kwetu, akionyesha zile nguo alizokuwa akiwashonea, ile utakatifu alikuwa akiwapa. Hata katika maandiko wanalia wakikumbuka huyu mama. Je, wewe siku ya leo, wewe ni mama aina gani? Ni wewe ni mama ambao unaweza kusimama na mwenzako unapoona ametokwa kidogo, unasimama na yeye kwa maombi, ukimlilia roho yake tena akasimame tena. Jinsi hawa mama walisimama na Dorkasi, hawakutaka Dorkasi kweli waseme tu basi, si alikuwa anajifanya sana, sasa wacha aende agafunike kabisa. Walimlilia roho yake, wakafuata mtumishi wakiwa wanalia wakisema, angalia hizi nguo alizotushonea huyu Dorkasi, wakiwa na uchungu sana, wakionyesha zile Dorkasi, zile matendo amekuwa akifanya. Tuendelee mbele tuone vilikuwaje.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka.
Yes.
Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Amina. Petro aliwatoa na akamwombea, akamwambia Tabitha. Tabitha akafumbua macho. Kwa hivyo alipoombewa tena na mtumishi, utakatifu wake ulirudi tena upya, na Tabitha akasimama tena.
Amina.
Sasa je, wewe, swali ni kwako wewe na mimi, maana neno ni upanga ukatao kuwili. Wewe ni kama Dorkasi siku ya leo. Wewe ni mama ambao unaweza kusimama na mama mwenzako unapomwona hali imekuwa sivyo, utasimama na yeye kwa maombi, utasimama ukimshauri, ama utakuwa mnaketi kwa kikao na kuanza kumsema. Wacha tusiwe wamama wa kukaa na kusema mtu unapoona ameghafulika ama ameenda sivyo. Tukae kama huyu mfano wa huyu mama Dorkasi. Huyu mama Dorkasi alikuwa ni mama mwenye matendo mema. Matendo mema ilimwandama mpaka ile siku wale wamama walipomuona ameghafulika, hawakutaka kabisa kumwacha. Hawa mama walisema huyu hatutamwacha, maana huyu amekuwa mshauri mwema hata katika ndoa zetu. Tunapoona tunakuwa na vita katika ndoa, ninapofika kwa dada kaka ninamwambia kaka, mimi katika ndoa yangu sina amani pale. Ananiambia basi tuchukue maombi, wacha tusimame na maombi kwa ajili ya hiyo. Ananibeba kwa maombi na inakuwa ni siri yangu mimi na yeye wawili, bila kumshurutisha mwingine tena kando. Maana unaweza kuwa una jambo na ukimpelekea mwingine na kesho tena utasikia kwingine. Dorkasi hakukuwa mama kama huyo. Dorkasi alikuwa ni mama wa kujua kuficha siri Ni mama mshauri, alikuwa ni mama mwenye matendo mema. Je, siku ya leo wewe ukiwa hapa, wewe ni matendo yako yatakufuata kama Dorokasi, ama wewe ni mama mwenye fitina? Kwa ploti unapokaa unajulikana vipi wewe? Unakuwa mfano mzuri ama umekuwa mfano wa yaani watu wakikuona wanasema, hata ni kama vile siku ingine tulishuhudiwa hapa na dada mwingine, lakini aliondoka hapa, akasema walikuwa katika kanisa, lakini walikuwa na dada fulani. Sasa siku moja wakawa wanaenda kumtafuta yule dada, wakifika mlangoni, maana aliwaonyesha nyumba ni hii, wanauliza tunatafuta dada fulani, jina walikuwa hajajua vizuri, ameokoka. Naambiwa hapa kuna mama ameokoka hapa, hakuna mtu anaenda kanisani. Lakini wanasema alituambia nakaa hapa hapa. Wale wanasema mtu kama huyo hapa hakuna. Kukakaa wanaona yule mama anatoka, wanasema ndio huyu. Ah, huyu ndio mnasema ameokoka. Haya basi, sasa we utakuwa mfano gani? Unasomeka vipi kwa ploti yako? Wacha tuwe barua njema hata katika mahali tunachoketi na majirani zetu. Wacha uwe barua ya kusomeka vyema. Hata wanapoanza vita mahali pale, wewe uwe kama huyu mama Dorokasi ambaye wewe ni mshauri, utawashauri, usitake kuchochea moto zaidi. Wacha tuwe wamama ambaye tuko na Yesu ndani yetu. Hata tunapokaa katika ploti tunaokaa, tuwe barua ya kusomeka vyema, watu watuone tofauti wetu na hao. Hata tunapokuwa vile kaka ametufundisha, wewe unapokuwa umejua Yesu, wewe mama, unapokuwa na shughuli zako unafanya, hata kama ni biashara, huenda biashara yako Yesu akafungua ukamaliza mapema na unarudi nyumbani. Sasa wewe pengine huenda ukimaliza mapema unaenda unapata wamama walikuwa wameketi pale kikao, nao unaanza kukaa, unaanza kusikiza, unatega masikio, na wale ni mataifa watakucheka. Lakini pia si vibaya, huenda pengine pale pia Yesu amekutuma pale na sababu yako. Naweza kuwa uko pale, wewe ni mwinjilisti, utawasikia wanasema nini na wewe utawageuza kupitia Yesu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mama, wacha matendo yako yawe mazuri mbele za Yesu, hata katika ndoa yako, katika hata mazungumzo, katika na mzee wako pia akuone wewe ni mama ambao umebadilika. Wacha uwe ni mama ambao unasomeka hata katika ndoa yako, mpaka mzee wako akikuona anasema hakika huyu mama, wewe haukukuwa hivi, kuna kitu ndani yako. Mpaka wewe mwenyewe uvutie mzee wako aseme leo nataka kuandamana na wewe niende kule unaenda. Ni kwa ajili umebadilika. Anakuona si kawaida jinsi ulivyokuwa unakuwa, anakuona umebadilika. Kitambo ulikuwa uko rafu, akiingia kwa nyumba unamuuliza kama amekuja kama Sabini, unamuuliza hii umetoka wapi wewe? Lakini sasa akiingia anaona unampokea vizuri, unamwambia karibu mume wangu, hutaki kuuliza, unamuuliza umeshinda vipi, unamkaribisha vizuri. Anaona hakika huyu dada amebadilika. Na kupitia kubadilika kwako utamvutia yule mwanaume na atafika mahali huwa unaenda. Kwa hivyo wacha tuwe wamama ambao tumebadilika, tuwe wamama ambaye ni barua ambayo tunasomeka vyema hata mahali tunapokaa, hata katika ndoa zetu na watoto wetu, watu waone tumebadilika. Ni hayo tu yangu kwa siku ya leo. Yesu awabariki sana.
Nataka ushirika nawe, nawe, nataka ushirika nawe, na wewe Bwana.